Kwa leo tumeona wamemtambulisha kocha wa viungo, kocha wa magolikipa, kocha wa set pieces. Unaona ni namna gani ambavyo klabu ya Young Africans imeamua kujiimarisha zaidi kuelekea msimu unaofuata. Wakati klabu ya Simba ikiendelea kutangaza wachezaji mbalimbali ambao wamewasajili kwa ajili ya kuendelea kukiboresha kikosi chao, lakini klabu ya Young Africans imetazama ikaona mara baada ya kumsajili mchezaji yule Chuga Boy, wakaona ni wakati wa kutulia, kupambana kwanza na benchi la ufundi, kwa sababu msingi imara wa performance ya klabu unategemeana na benchi la ufundi, na klabu ya Young Africans imeonekana kuboresha hilo, na hili linaipa nafasi klabu ya Yanga kuzidi kuperform, kuendelea pale ambapo wameishia msimu uliopita. Tumeona ni mara tano mfululizo wamebeba taji la ligi kuu, na tumeona kwenye misimu yote mitano wamekuwa hawana utulivu kwenye eneo la benchi la ufundi, na ndio maana kwa sasa hivi wameamua kufocus kwanza na benchi la ufundi, wakamilishe kwenye benchi la ufundi, ndipo ambapo waweze kusajili wachezaji mbalimbali, kwa sababu hata wao kama klabu wamesema kwamba wanataka tathmini ya makocha, wao ndo waamue kwamba ni mchezaji gani ambao anafaa au anaendana na falsafa ambayo kama kocha au kama makocha wanaitaka. Kwa hiyo ni kitu kizuri sana ambacho klabu ya Young Africans wameamua kukifanya, na makocha ambao wanawaleta ni makocha wenye viwango vikubwa sana, makocha wenye performance kubwa sana, makocha ambao wanatambulika kwa mafanikio makubwa sana. Mimi nadhani klabu ya Simba wanatakiwa kujitathmini sana katika hili, kwa sababu kila jambo ambalo klabu ya Young Africans wanalolifanya huwa ni jambo serious sana, halijawahi kuwa jambo la kitoto. Kwa hiyo mimi nitoe rai tu kwa klabu ya Simba kufanya tathmini na kuweka tahadhari kuelekea msimu unaofuata, kwa sababu msingi wa klabu au msingi wa performance ya klabu unategemeana na benchi la ufundi ambalo klabu inaamua au klabu inaamua kulisajili. Kwa hiyo klabu ya Young Africans imeamua kuwa serious katika jambo hili. Tumeona kumekuwa na ingia toka toka ingia za makocha mbalimbali, lakini sasa hivi wameamua kuwa serious na wanafanya vizuri sana. Sajili bado zinaendelea na tumeona klabu ya Simba tayari imeshatangaza wachezaji wanne na wote ni wazawa. Kwa hiyo nadhani ni kitu kizuri sana. Tumeona kuna mshambuliaji ambaye anasemekana ni raia wa Mali ambaye amefika hapa nchini Tanzania kwa ajili ya kumalizana na klabu ya Simba. Mimi nadhani kila timu inatakiwa kufanya tathmini kubwa sana ili kuona wachezaji ambao wanawasajili ni wachezaji ambao wanawahitaji, isiwe ni kwamba wanasajili wachezaji ambao dakika za mwisho wanaenda kuishia benchi. Tumeona kumekuwa na wachezaji wengi sana hasa wazawa, unakuta wanasajiliwa lakini wanaishia benchi. Klabu za Simba na Yanga ama klabu nyingine hizi kubwa tukiunganisha na Azam FC na Singida, au angalau Singida Black Stars ndio wanaonekana pia kutoa nafasi kwa wachezaji mbalimbali ambao wale wadogo wadogo wanaowasajili, lakini hizi klabu kubwa zimeonekana kusajili wachezaji wengi na wengi hawapati nafasi. Kwa hiyo wanatakiwa kusajili wachezaji ambao wanaendana na falsafa zao, wanaendana na mifumo yao, wanaendana na matakwa ya klabu ambayo yanahitaji mchezaji kwa wakati huu. Mimi nataka tu niseme klabu ya Simba inatakiwa kujitathmini zaidi kwenye dirisha hili. Wamekuwa wakisajili wachezaji wengi na hata klabu ya Yanga wamekuwa wakisajili wachezaji wengi sana wa kimataifa, lakini unakuta wachezaji hawa perform vizuri, ama unakuta mchezaji ametoka kwenye klabu aliyokuwa anacheza alikuwa na performance nzuri sana, lakini anapokuja kwenye ligi ya Tanzania, hasa hizi klabu kubwa za Simba na Yanga, unakuta performance yake inakuwa ni finyu sana. Wasilete wachezaji kwa mihemko kwamba mchezaji huyu kwa sababu anatakiwa na klabu hii ni kwamba wao wamsajili. Hapana, wanatakiwa kusajili mchezaji ambaye wao kama klabu wameona kwamba atakuja kuisaidia klabu, atakuja kuitoa sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Kama sasa hivi klabu ya Young Africans watamkosa Pacome Peodoh Zouzoua kwenye msimu unaofuata. Kwa hiyo tunategemea ataletwa mchezaji ambaye atakuja kutoa the wow performance kama ambayo alikuwa akiitoa Pacome Peodoh Zouzoua. Kwa hiyo mimi nadhani kama klabu wanatakiwa kufanya tathmini ya hali ya juu. Chama anaishia ishia sasa hivi, si Chama yule ambaye tumemzoea wa misimu kadhaa iliyopita. Hata msimu huu umeisha, tumeona kuna baadhi ya game ambazo walikuwa na performance nzuri sana, lakini tayari age imeshaenda sana. Kwa hiyo klabu ya Simba wanatakiwa kutafuta mchezaji ambaye atakuwa na performance ya kumzidi Clatous Chota Chama, kina Elie Mpanzu, watafute wachezaji ambao watakuwa na performance za juu zaidi. Kwa hiyo kama siku anakosekana Elie Mpanzu, siku anakosekana Clatous Chota Chama, kunakuwa na mchezaji ambaye ana uwezo wa kutoa performance kama ambayo mchezaji kama Chama au kama Mpanzu alikuwa na uwezo wa kuitoa kwenye timu ama kwenye club. Kwa hiyo mimi nadhani ni tathmini nzuri na jicho au scouting nzuri ambayo wanatakiwa kuifanya katika dirisha hili. Usajili mbovu na ndio ambao unaenda kutengeneza timu mbovu, timu ambayo itakosa mataji. Tumeona mpaka sasa ni misimu mitano mfululizo klabu ya Simba imekosa taji la ligi kuu, na wasipokuwa makini katika dirisha hili la usajili, huenda huu ukawa pia ni msimu wa sita wakakosa taji la ligi kuu. Lakini ili isiwe msimu wa sita, ili warudishe ufalme wao wa kubeba mataji au kubeba taji la ligi kuu, wanatakiwa kufanya sajili bora sana ambazo zitawafikisha katika nchi ya ahadi. Tumeona katika ratiba ya ligi kuu imetolewa, lakini katika mechi 10 ambazo klabu ya Simba wanaenda kuzicheza, moja wanacheza na Young Africans na moja wanacheza na Azam FC. Kwaona ni game tough sana ambazo wanaenda kuzicheza, na mchezo wa kwanza anacheza na Kagera Sugar, na tunafahamu klabu ya Simba pale wanapokutanaga na Kagera Sugar inakuwa ni game ya namna gani. Kwa hiyo mimi niseme tu wanatakiwa kufanya tathmini ya hali ya juu. Kwa klabu ya Yanga mimi nadhani mpaka sasa hivi ina utulivu mkubwa sana kwenye sajili, kwa sababu imekuwa ni klabu ambayo hatujui inatangaza wachezaji lini, hatujui ni wachezaji gani ambao wanawatangaza. Usajili wao umekuwa kama ni siri sana, japo kuna tetesi mbalimbali ambazo zinasemekana au kuna baadhi ya wachezaji ambao wanatajwa kujiunga na klabu ya Young Africans, lakini awamu hii kumekuwa na utulivu mkubwa sana, na hata wanatangaza makocha na mchezaji ambaye wamemtangaza bila kutoa taarifa. Unastukia tu kwenye page ya Young Africans kwamba klabu ya Yanga imemtambulisha mtu fulani. Kwa hiyo mimi nadhani ni klabu ambayo inaongozwa na watu wenye uweledi mkubwa sana, wanaofahamu soka la Tanzania linaenda vipi, wanafahamu mpira wa Tanzania unatakiwa kuendeshwa kwa namna gani. Kwa hiyo mimi naamini kwamba klabu ya Yanga wanajiandaa vizuri ili kuhakikisha wanaenda kubeba taji la ligi kuu kwa mara ya sita. Na niseme tu Simba wasipokuwa makini, kwa sababu tayari klabu ya Young Africans imeshaona performance ya Simba ambayo wameionyesha msimu uliopita. Kwa hiyo kivyovyote vile kama klabu lazima watakuwa wameshafanya tathmini kuona kama mpinzani wetu ameonyesha performance bora sana. Kwa hiyo sisi tujiboreshe kwa namna gani ili kuhakikisha harudi kwenye ufalme wake wa kubeba mataji, bali sisi tuendelee katika ufalme wetu wa kuweka historia kwenye klabu, kwenye ligi kuu ya NBC Premier League. Kwa hiyo wanasema ukimwona Kobe kainama anatunga sheria. Kwa hiyo klabu ya Young Africans inatunga sheria ni namna gani ambavyo wanaweza wakaikabili Simba bora ambayo imemaliza msimu ili waweze kufikia sehemu kubwa sana na ili waweze kufanikiwa pakubwa sana wao kama klabu.